Tuna angalau aina 49 za Sabato katika maandiko matakatifu, yani katika Biblia. Na katika mada ambayo iko mezani ambayo inasema Sabato ya siku ya saba ya juma la uumbaji, tutajibu swali, Sabato hasa ni kitu gani? Tunapoongelea kuhusu Sabato, kuna angalau mambo matatu ya muhimu unayopaswa kuyafahamu ili uweze kuifafanua na kuielewa vizuri Sabato hasa ambayo inatunzwa na wale wanaoitwa Kanisa la Waadventista wa Sabato, au basi kama ukipenda Sabato ile hasa ambayo kibiblia hata baada ya kifo cha Yesu pale msalabani bado tunapaswa kuendelea kuitunza. Kama nilivyotangulia kusema, kuna Sabato za aina nyingi zinazotajwa katika Biblia, lakini si Sabato zote ambazo zilibaki baada ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Hayo ni maswali ambayo tutayakabili hapo baadaye, lakini swali la msingi katika mada hii ambayo tunaijadili sasa, Sabato ni kitu gani hasa? Mambo matatu kama nilivyokuahidi. Jambo la kwanza ambalo ni muhimu kuelewa ni kwamba Sabato ni siku. Ni siku ambayo hiyo siku ndani yake kuna mapumziko, kuna ibada. Hatuiabudu siku, ila hiyo siku ndani yake ina mapumziko. Narudia tena, ina ibada, ina starehe, imetengwa na Mungu kwa maana ya kwamba imetakaswa, imebarikiwa maalum kabisa kwa ajili ya kumbukumbu ya uumbaji. Ilianza katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 3, wakati Mungu alipomaliza kufanya kazi yake yote na siku ya saba akaamua kupumzika, akiacha kufanya majukumu ya kazi ya uumbaji ambayo alikuwa akiyafanya, akastarehe, akaibariki, akaitakasa. Tukio hilo linafafanuliwa kwa undani zaidi na linatajwa kwamba ilikuwa ni Sabato katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 aya 8 aya 9 aya 10 kwenda mpaka aya 11 ambazo zinaeleza kwamba siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako na ni siku ya kupumzika, na yeyote chochote kisifanye kazi ile ya kawaida ambayo huwa inafanyika ya kuingiza kipato. Namba 2, unahitaji kuelewa kwamba Sabato ni ishara. Wasanii wanapofanya kazi zao, wanapomaliza kuchora picha nzuri, huwa wanaweka sahihi kuonyesha kwamba aliyefanya kazi hiyo ni nani. Mungu alipomaliza kufanya kazi ya uumbaji, aliiweka Sabato iwe ishara ya mamlaka na nguvu yake. Na kwa hiyo anasema kwa sababu kwa siku sita Mungu alizifanya mbingu na nchi na vyote vilivyomo, basi inatupasa siku ya Sabato kustarehe. Kwa hiyo Sabato ni kumbukumbu ya uwezo wa Mungu. Lakini pia Sabato ni ishara kwamba sisi tumekombolewa na Mungu. Hatuitunzi Sabato ili tukombolewe, ila tunaitunza Sabato kuhubiri matendo makuu ya Mungu kwamba yeye alitukomboa akitutoa katika maasi ya kila namna na kutuleta katika nuru yake ya ajabu. Kitabu cha Ezekieli kinafafanua vizuri jambo hili kwamba Sabato itakuwa ni ishara kati ya Mungu na sisi, ili tupate kujua kwamba Mungu ndiye atutakasaye. Kututakasa ni nini? Ni sehemu ya mchakato wa wokovu ambapo tunasaidiwa tabia zetu kutoka katika matendo maovu yasiyofaa na kuwa na tabia ambayo inaaksi upendo na utakatifu wa Mungu wetu. Namba 3, tunahitaji kujikumbusha pia kwamba Sabato ni amri. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati kinalieleza hilo kwa uzuri kabisa na direct, moja kwa moja kwenye pointi kwamba Mungu alitupatia amri ya kuitunza Sabato. Unaweza ukatafuta kitabu hiki kinaitwa Sabato ya Kweli. Ukikisoma kinafafanua zaidi kwa undani kwamba Sabato ni kitu gani, namna gani tuitunze. Atafuta wainjilisti wa kanisa la Adventista wa Sabato, unaweza ukakipata kitabu hiki kwa uzuri kabisa. Lakini pia unaweza ukalipata somo hili, nimeweka linki katika description. Unaweza ukalipata katika namna ya PDF. Pakua somo hilo, lisome, share na marafiki. Mungu akubariki sana. Tukutane tena katika swali litakalofuata. Ndimi Mchungaji Almodad Amos Yaragwila wa Injili Milele.